Kwa jina naitwa Mchungaji Betson Kikoti, ni kiongozi katika kanisa la EFATHA. Ndugu mtazamaji, leo ninaendelea na kipindi kile kipindi ambacho tumezungumza habari ya nguzo ya familia. Kipindi kilichopita nilizungumzia kuhusu mtoto na namna mtoto anavyoanza tangu udogo, na wewe ni mmoja naye unayenisikiliza au unayenitazama ni kati ya wale ambao wametoka kwenye utoto. Na kama unakumbuka nilisema lile neno Paulo alisema kwamba nilipokuwa mtoto mdogo nilifanya kama mtoto mdogo. Nilitenda mambo kama mtoto mdogo, lakini nimekuwa mtu mzima, nimebatilisha mambo yale ya kitoto. Sasa naongea na wewe kijana ambaye unanitazama, na hata kama wewe ni mzazi huko hapa na yeyote ambaye ananisikiliza, nataka kuzungumza sasa kwa ajili ya kijana, jinsi anavyotakiwa yeye kama kijana ambaye tunamtazamia sana aje awe baba mzuri katika familia. Na kitu nitakachozungumza hapa ni kwamba wewe kijana unayenitazama, yani kijana yeyote anayenitazama, amjue baba, kwa sababu hakuna namna nyingine ambayo kijana unaweza kufanikiwa katika maisha bila kumjua Baba wa mbinguni. Nakumbuka mimi nilibatizwa nikiwa na miaka 7. Nilikuwa mtoto mdogo wa miaka 7, na nilipobatizwa kitu nilichokipenda sana, sikupenda kabisa kushinda kanisani. Kwa hiyo kitu nataka tuongee hapa kwako kijana, ili ufike mahali pa mafanikio. Inawezekana wewe unayenitazama umezaliwa katika familia labda haumjui Yesu kabisa, umezaliwa kwenye familia ya watu walevi, umezaliwa katika familia ya watu wa labda wachawi, mganga wa kienyeji, uko hapa unanitazama, lakini kuna kitu fulani umekipenda. Yaani tangu tunaanza somo hili unapenda uone wewe kama kijana kitu gani ambacho kinakuhusu ili uje ufae au ufanikiwe katika maisha yako ya ujana wako. Kwa hiyo mimi nilipoanza kwenda kanisani, kitu kimoja nilichopenda sana, nilikuwa napenda sana kusikiliza mwalimu anachofundisha ili nimjue Mungu ambaye ni baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo ili uje uwe baba mzuri kwenye familia, kitu cha kwanza kabisa angalia Baba wa mbinguni ambaye ndiye aliyekuumba, ndiye aliyekuweka duniani. Sawa, umezaliwa kwa baba na mama, wale wazazi ilikuwa ni njia ya kukupitisha wewe utoke duniani, lakini Mungu amekuwa na jambo zuri sana kwako ili utokee. Kwa hiyo maisha ya wewe na wazazi wako yamekusaidia pale ambapo sasa unaweza wewe mwenyewe sasa ukajitegemea na ukasikiliza. Kwa hiyo mimi niliyoko hapa mchungaji na kufundisha sasa kama kijana, uone jinsi gani wewe unaweza ukawa msaada kwa hiyo familia ulikozaliwa, pia hata kwa maisha yako mwenyewe. Neno la Bwana linasema hivi katika Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 13, nasema hivi: nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Kijana kwa kawaida anapoanza kukua, akili yake inakuwa inawaza vitu vingi kwa haraka. Anataka kufanya kile na kile na kile. Anasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Huwezi kumshinda huyo mwovu kama usipomjua Baba wa mbinguni. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini, uangalie ni kitu gani kitakachokusaidia au kitakachokusaidia umjue huyu baba ambaye tunazungumza. Maana una baba ambaye ndiye aliyekuzaa, kuna baba alafu kuna mama. Lakini sasa tunataka tuzungumze habari ya baba ambaye wote pamoja na wazazi wako pamoja na wewe ndiko huko tulikotokea, ambako ndio Mungu mtakatifu aliyeumba mbingu na nchi, akamtuma Yesu Kristo kwa ukombozi duniani. Ninachotaka kukusaidia wewe unayenitazama kijana, kwamba tunapozungumza habari ya umjue baba, kuna mafundisho ambayo tunafundishwa kanisani.
Lakini inawezekana wakati mwingine wewe kama wewe binafsi, kitu kilinisaidia sana ni kusoma Biblia. Unaweza ukaamua kabisa kwamba nataka nianze kusoma kitabu labda cha Yohana. Yaani unaanza tu, yani usisome kwa kurukaruka. Unasema nataka nianze kusoma kitabu cha Yohana. Nakumbuka mimi nilianza kusoma kitabu cha Ufunuo nikiwa na miaka hiyo michache. Lakini unaweza ukaanza kitabu cha Yohana, ukaanza kusoma. Na unapoanza kukisoma kile kitabu, unasema hivi moyoni mwako, unasema Mungu, mimi kijana natazamia nije niwe ni mtu wa mafanikio baadaye. Naomba kila nitakapokuwa nasoma neno unisaidie, Bwana. Kila ninaposoma nipate ufunuo. Nipate ufunuo wa lile neno. Kwa hiyo unasoma neno, kabla hujasoma unaingia kwenye maombi. Bwana Yesu, nataka nianze kujifunza neno. Naanza na kitabu labda cha Yohana au Waebrania. Chochote kile utakachoona umetamani kuanza. Ukasema sasa nataka kila nitakapokuwa nasoma hatua kwa hatua nipate kufunuliwa kitu kilichoko kwenye hilo neno. Kwa kadri unavyokuwa umetulia, hata kama utatumia nusu saa, ukasema nusu saa hii nataka nitenge muda huu, nitakuwa nasoma neno, nikisha soma neno naingia kuomba. Mungu, naomba hili neno nimesoma, nipe tafsiri, nipe ufafanuzi wa hili neno. Wakati utakapokuwa unaendelea, kadri unavyoendelea unasoma, utaona moyoni mwako kuna hamu au unasikia sasa unasikia hamu ya kupenda kuwa na hiyo tabia ya kujisomea neno na kuomba. Wao wadada wanangojea wewe useme kitu kwamba unasema nakupenda. Sasa ukitaka kusema nakupenda, unanipenda Alafu kwa hiyo anataka asikie unataka kuongea nini. Wanaona baada ya siku mbili tatu anasema, sasa mimi sina kupenda. Sasa si kwani wewe si mtu mkubwa tu, kwani uelewe? Si twende nyumbani kwangu. Si wewe si mkubwa. Huyu msichana kama alikuwa hana yani alikuwa na mawazo ya ufahamu wake na hekima yake, akasikia lugha kama hiyo, tayari amesha kuweka kwenye nafasi fulani kwamba huyu tabia yake iko hivi. Kwa sababu ya hiyo lugha tu. Twende nyumbani kwangu kufanya nini? Wewe si mtu mkubwa tu, unaelewa. Naelewa nini?